Ona nani, leo tunatengeneza matumbo ya nyati. Leo tunatengeneza matumbo ya nyati na viazi. Ona nani, ona viazi, cabbage pia pale iko. Ona nani, ona tu vitu ni mingi. Ona sasa bana viazi pale, ona cabbage nani ambaye nitaunda steam. Hii sasa nataka kumix hii viazi naye nataka kumix na matumbo ya nyati na itatengeneza mboga ingine tamu nani, tamu ile utaweza kumwaya mate drum nzima. Ona tu kisiagi. Ona sasa hii tunataka kupepeta yote tena, tuna kitu tunabakisha. Ona soda nani yo endea. Ona soda kubwa ya matiaba. Ona ingine tena ndogo tumeongezea hapo nani, just in case. Ona nani, vitu ni mingi. Ona maji ugali inachemuka, ona karai mbili. Ona sasa, ona kitunguu nono ile tunataka kutumia. Ona dania tena, ona kitunguu ya matawe. Yaani ile mulo itakuwa hapa. Ona vijiko tutatumia mbili, hii flat ya kuchota chota chota na hii ni ile ya kugeuza na kuonja supu wakati tunapika. Sasa zinionyeshe namna ya kupika na tuache kiereere, lakini ni vizuri nimeongea ndio hiyo kitu initoke. Na sasa ninapika sasa, imeshanitoka bwana. Sasa anzeni kumwaya mate. Sasa unaona kwanza nani, kabla tuendelee sana, curry powder tunamwaya hapa. Tumeona hapa kuko na broth. Ona broth inaendelea hapa, ona nani tu. Sasa hapo tutaweka tena Royco, tunarudi tunaongeza nini, curry powder, Royco yote. Vitu leo ni mulo nataka kukutengenezea mpaka mtaimba haleluya. Leo sinanga wifu, niliwaambia mambo ya upishi nilisomea shule inaitwa Banda School. Banda School nilikuwa naenda hapo bado wanatupa takataka kwa mapipa, naokota chakula, naokota kitu kama ninaokota chips, naokota chapati, pizza na ninaokota hata sehemu ya nyama ya samaki na ninazimix pamoja. Nilipokula hivi tumbo haikuniuma na nikagundua ni recipe mzuri sana kumix chakula zote pamoja, inakupatia mulo murwa yenye ladha tele. Ah, ona sasa ndio hii nani nyingine tena nataka kuweka pale. Hizi tu nilisomea hapo kwa mapipa ya Banda School eh. Naona Mungu alinisaidia sana kunionekania na ni shule tu, sikuwa nalipa chochote, ni bure. Mungu tu ndiye ananisukuma. Roho ya Mungu inanisukuma niende shule ya Banda School pale nikasome mambo ya chakula, nizionje. Nilionja pizza, nikaonja viazi, nikaonja chips pamoja na siku moja nikaonja mguu ya kuku, nami ndio ninakujaga sasa nazileta hapa ili muone kwa bure bila kutoa hata pesa, na muweze kukula chakula tamu na muwe na afya tele. Sasa tunaona tumeweka pale broth. Wakati broth ina nini nani, ona. Ona nani sasa bwana, ona nani, ona sasa tukatakate hii. Hii nini? Matumbo bwana ya nyati, matumbo ya nyati. Hii nyati tulitoa Twala, nyati za Twala ni tamu na hitaji chumvi. Nyati huko nazo kwanza upande wa matumbo yao. Matumbo ya nyati ni dawa. Matumbo ya nyati inatibu njaa. Na ukiwa umeshiba hautapata depression na stress. Tunaona sasa, tuseme hivyo kwamba matumbo ya nyati inazuia stress na depression. Sasa matumbo ya nyati yetu hebu tuikate kidogo kidogo. Alafu simuona viazi nani hapa bado tutaongezea juu, si ndio? Very good. Sasa muangalie kwa uangalie kwa nini? Wacha nikaribie karibu, nataka muangalie kwa kina sana. Naona sasa? Sikia tu ni matumbo ya nyati, sikia vile nalia. Sikia mlio wa chakula. Sikia tu nani? Sikia tu. Hiyo ni mafuta imelipuka ya matumbo ya nyati. Nyati ni dawa. Nyati inazuia njaa, nyati inazuia stress. Unajua ukiwa na njaa unapata stress na depression. Kwa hivyo sasa ukikula matumbo ya nyati, vitu magonjwa kiolela olela kama hizo hatika kukupata. Nami sasa naona sasa nataka kukufunza namna ya kutengeneza matumbo ya nyati iwe tamu nani? Iwe tamu nani? Ukishakata namna hiyo, alafu unachukua kitunguu ya matawe. Ona kitunguu ya matawe. Sasa na nikatakata kwanza. Kata bwana. Ni namna tu ya upishi nataka kuonyesha ndio uweze kutengeneza mulo hii msimu wa Disemba. Huo ukikula mulo murwa na si ya pesa mingi, lakini kitu tamu kushinda hoteli ya Ruto ambayo iko pale Lang'ata, kitu tamu kushinda Sereni Hotel, kitu tamu kushinda recipes za Carnival, kitu tamu kushinda Hotel Boulevard. Yaani unatengeneza tu ukiwa pale kwa nyumba, unaunda mpaka watu wanalia, ha! Bwana tuonyeshe hii siri, na siri ndio hii, siri ndio hii. Angalia tu kwanza, tumeona nimeweka hiyo eh. Na bado kitunguu iko na niona tu mkurupuko wa vitunguu. Ona tu nani. Sasa tena hii ingine mnono hii madiaba kitunguu katakata tena eh. Ona nani. Tengeneza hii tumwae pale ndani. Mulo itatoka hapo kia Mungu atalia haleluya. Na leo utamwaya mate kumwaya dramu mzima nani. Kama hautaendea.
Ukitaka usimwae mate mingi sana, manake umwayaji wa mate mingi inasababisha kifo. Wakati una watch hii video usiwatch ukiwa njaa, manake utamwaya mate na unaweza kufa kabla hujaona hata Disemba. So ili usimwae mate, wewe toka tu, hata wewe endea matumbo ya nyati, endea nyanya, endea kitunguu, endea chumvi, endea soda nani, endea cabbage. Kuja mara moja tufanye hii maneno. Ona sasa, si ndio hiyo sasa bwana. Maona sasa? Alafu sasa ona nani? Taka tia macho hapa, tia macho nini? Ukisikia mate na nini, kunywa soda ya Coke, ya Fanta. Ukisikia mate inamwaika, uko na kando hii kama first aid. Kuwa nao wakati unapika, ndio usimwae mate sana, unaona? Inazuia umwagikaji wa mate. Sasa hapo iko salama. Sasa kitu ilicho bado sembe tena. Nini sasa tunastahili kufanya kitu inaitwa steaming. Kabla hii steaming, ona nani, ona, si nilikwambia vitu ni mingi. Ona nani, ona vitu ni mingi, ona nani, ona tu. Ona viazi nani, ona viazi tena pale ndani. Tuna mwaya kwa mwaya. Ona tunaweka viazi. Unaona sasa, ona tu, ona tu. Ona tu. Ona tu, ona tu nani. Vitu ni mingi. Hii sufuria tena tunaitumia kwa steaming. Hii tunataka kutumia kwa steaming ya cabbage. Very good, very good. Naona sisi mara moja hii tu haraka haraka kidogo kidogo tu kidogo tu, msiwe na wasiwasi. Tuonyeshe bwana upishi bwana. Kaeni na ugaliman, mkaage na mimi na mtakuwa na afya poa. Naona sasa. Sasa chukua cabbage pale, mwaya nani? Na mwaya. Na sasa funika kwanza, funika kwanza nani, funika. Ona sasa nani, ona nani, ona nani. Ona hapa, we kaa hapo gedhe. Ona nani, ona nani. Ona sasa mulo hapa, ona nani. Sasa tuchukue hii. We gedhe, we kuja hapa nani. Oneni tu, oneni tu. Ona tu nani. Koroga koroga, ona tu mulo ndio hiyo, ndio hiyo nani, ona nani. Ona sasa mwaye juu, ona tu. Ona nani, nikikwambia toka nitakuundia kitu kitu kabisa. Si ati ni mchezo, si utani. Umeona eh? Sasa hii nini naye wewe kuja hapa bwana. Kaa hapo eh. Kaa namna hiyo. Wewe nani nani? Bas, tumeweza sasa, mambo iko barabara, mambo ni bulai. Mambo ni bulai. Ona bwana. Ona tu nani sasa bwana. Ona broth, ona broth nani? Ona broth nani ndugu yangu. Fanye nini wala utende nini kweli? Ona bwana, ona nani, ona. Ona tu, ona tu. Ona na cabbage inaiva pale nani. Umeona sasa? Si umeona sasa na macho? Ona tu bado hii imetungoja. Hii hatuweki saa hii, tutaweka baadaye. Nitawaonyesha tu. Msiwe na kasumba sana. Naona sasa? Hii sasa supu unajua tasa hii tasa ndio ufuta ile ya matumbo, ile ya matumbo ya nyati. Hii ni dawa. Hii nani usijaribu kutupa. Hii sasa ndio hii ndio sasa imebeba mambo yote yote ya hii nini. Mambo yote, mambo bambam. Ah. Mambo bambam nani? Unaona sasa? Ona nani, ona nani, ona. Wacha nikoe huko kando. Sasa ona nani, ona. Bas. Bas, ona sasa. Ona masaa ya kisiagi nani. Sasa tumwae pale. Ah. Sasa ndio mambo kula eh. Sasa ndio mambo bam bam. Hapa sasa ndio woi. Woi. Ona tu, ona tu. Ona. Na ufungange unga. Mkipika mnafunga unga vizuri. Ndio mende asiingie ndani ya unga. Mende Ni mdudu mbaya sana, kazi yake ni kukula unga na bado anakunia kwa unga, tukule mafi yake ili asipate kitu ng'ona akufe kwa njaa. Mnafunga mara tatu, unaona hivi, alafu mnafinya namna hii, mnaweka hapo. Mende hawezi. Mende unajua analeta sasa, hii uchumi ni mbaya, mende wanaweza kukuhatarisha. Mende bwana, arudi kwao bwana, mende akufe bwana, uwa mende bwana. Naona sasa ndio hiyo nani, unaona? Sasa hapa tu test ground kwa unga hapa. Naona sasa unga tu test tusikie iko namna gani. Sembe naye leo tunapika sembe ya haleluya. Sembe naye leo. Sembe nao tunapika kupika. Leo chakula tunapika hapa zaidi ya drums za jeshi la ukofu. Alafu sasa hii ikae pande hii, wewe tungoje. Naona tu mulo, nikiwaambia upande wa mulo mimi hapana mchezo. Si mnanijua, ona tu kitu nani. Sasa hapa tunaweza mwaya supu. Sembe teng najua inataka dhufu. Kadhufu tu kadoko. Sio kanyinge sana, kanini. Eni kedo nini mono. Niketha thubu ume thubu nyitanu. Ndukanekere maĩ nyingĩ. Eni. Gũkũ ti kadubu mpararo, ĩno nĩ irio nĩrendaga thubu ĩgakorwo thubu njorua ĩrĩa ĩnyitaga nda nginya ũkaigua ĩ nĩ thubu nĩ ndanyua. Ĩĩ. Ũhoro wa gwĩkĩra tũthubu tũige mũkĩrĩa irio-inĩ icio mũtigane naguo andũ aitũ a itũra. Ĩĩ mũreka ũru na nĩ mũraruga ũru. Na nĩguo ndĩrenda kũmabundithia kũruga irio njorua. Ũkĩenda kũruga irio njorua rĩ, ndakwĩrire hoka ũcoke olaiki ka channel gaka gakwa, ka channel gaka gakwa gatikoragwo na wiru, nĩ ka channel ĩũkaga gũkũbundithia he irio ũguo ũkĩhota kũruga irio, irio ĩcamaga wega, irio thubu kĩ, ona ngima ĩguo ĩrugagwo ũguo, ngima ĩkauma ngima ĩrĩa kĩrĩa njorua. Nginya ngũkũ nĩ tũbataraga kũbundithia kũruga cabaci ciria nene ta matũ ma njogu, warĩa ũkarĩa ũgakindĩra ukaigua wega. Asante sana. Ndio hiyo, ona sasa nani, ona. Sasa tunaona hapo sasa ikichemuka, unaona? Sasa rudi hapa kwa sembe teng, unaona hapa kwa sembe teng. Na hapa kwa sembe teng ni kama tumeweka nini mingi. Tutapunguza kwanza. Iko vile nime notice kama mchezo. Kamekuwa maji mingi kidogo tu. Onapunguza. Tutarudi tu nani? Hatuwezi hii tutarudisha. Tutarudisha. Tutarudisha hapo tu nani? Bas. Ugekira mutu. Wekira mutu ũguo rĩ, ũkambia gũ test ground nĩgetha ũmenye kana nĩ gũbatara mũtu ũngĩ kana atĩa. Ĩno rĩ nĩ ndĩrona ta ĩ sawa. Bas, very good. Look how the food becomes so good when I teach you. This channel will always teach you a lot. We have a happy heart to teach and we are ready to teach. We have the enthusiasm of the highest level to teach you how to cook not only a nutritious meal, but super delicious. Something that will make you salivate, almost a drum of saliva. Huyo ni mzungu rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Jonathan Scott. Huyo alikuwa wa The Big Cat KTN. So unasikia vile ananifunzaga kabisa namna ya kupika, upishi, techniques, unaona sasa? Anafundishaga mimi vizuri sana. Alafu sasa upande wa ugali, ukitakaga kupika ugali tamu sana, shikana na anza urafiki na Muluya. Muluya upande wa ugali, Muluya atakuonyesha kweli. Muluya anajua siri. Unaona? Unajua kwa nini Waluya wanapenda ugali? Kwa sababu lugha ya Muluya inataka nguvu mingi. Muluya asipokula vizuri, Muluya anaweza kufaint. Hebu sikia tu kama sasa huyu ni Muluya. Wafula, hebu kuja hapo uongeleshe watu. Ana khalai amba kidogo mbore mbeho busuma. So unasikia hiyo sauti inatoka na nguvu, inakula nguvu ya mwili ya Muluya sana. Kwa hivyo Muluya akikula mchele ambaye ni ya kulamba, Muluya atafeinti. Muluya ni mtu anastahili kukula ugali. Na ndio maanake Mungu aliweka mji wa Mluya ikuwe na mahindi ndio apate nguvu. Na wakati akiongea sana, sukari ama tunaita insulin kwa mwili yake ipunguke. Mungu akampatia sehemu ambaye anaweza kupanda miwa apate sukari ndio asifaint. Vile vile Mjaluo pia. Mjaluo ni mtu ambaye hasira yake ni mtu mzuri, lakini hasira yake tena ikikuja anakuwa mjinga. Anatumia nguvu, anaenda kung'oa reli.
Aking'oa reli mwili zinamuuma sana. Mungu akamtengeneza akamweka mahali kuko na mto, yani Lake Victoria, apate maximum protein kwa samaki, iweze kuheal zile muscle zake ambaye alirarua reli na muscle zake zikaweza pia kuuma kwa sana. Si unaona? God is good all the time and God's timing is the best. God blesses you at the right time and at the right place. Hallelujah. Haya, tuendelee sasa tena. Ona tena. Ona ugali, ona sasa. Ona sembe bwana. Mnakumbuka tulikuwa tumepunguza, tumetoa maji. Hii sasa tunarudisha. Inahitaji, unaona sasa. Unaweka pale bwana. Ona sasa bwana, ona nani? Ona bwana. Ona sasa, haleluya. Sembe sasa inatoka hapa nani? Sembe ile itatoka hapa. Mtamwaya mate kumwaya. Ona nani, ona nani, ona nani. Ona bwana. Ona bwana, ona nani? Ona bwana. Oh, yes. Ona sasa, unaona? Naona sasa ukitaka kutengeneza yako ndugu yangu tu ugali moja imeiva vizuri. Ona tu ugali ni kama kucheza brikicho bwana. Naona tu ni kushikako tu mwiko tu, alafu mkono tena usikaushe sana. Naona sasa kandi ona unaleta kuleta. Unaona sasa unaweza kuleta na reverse. Narudisha hivyo, si ndio? Sasa tunaona ufika hapo. Tengeneza mguu, kanyanga chini tu usianguke. Weka tu stance. Leta sasa, vuta mbele, vuta mbele, vuta mbele bwana. Leta sasa spin spin sasa keuza the whole data. Sasa usipige kofi naweza mwagikia wewe kwa uso bado hajashikana bwana. Umeona bwana? Sasa wache nyonye nyonye moto kidogo. Wakati na nyonya moto, turudi tuangalie yako rukabiki kama sasa iko namna gani. Ndio hii rukabiki eh. Unaona sasa? Keuza yako rukabiki bwana. Hii ni ile sutrimu tu. Ona bwana. Ona tu nani bwana. Umeona? Kuna ingine. Iko ingine bwana ibaki bwana. Ya jana bwana. Sasa ona nani tena tena ona nani ona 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 ona. Unamwaya kamwaya. Basi inakuwa nyingi. Sasa tena unarudi sasa unakamata tena na morali nani? Naona bwana. Unaleta kuleta nani unaleta tu. Unaleta bwana. Ona bwana. Naona sasa. Patia yako chumvi kitoko nani? Ona bwana, ona nani? Basi. Imetrasha bwana. Sasa leta bwana, leta nani kunja bwana kitu bwana. Leta kuleta bwana, leta nani? Leta bwana. Ona bwana, ona nani? Funika tu kidogo bwana. Hapa nayo bwana, angalia bwana. Ona tu, ona tu, mchuzi. Ona bwana. Ndio bwana. Hatari bwana. Wakati nini ugali na nyonya moto bwana. Chukua hii matawi bwana. Ona bwana, kata bwana. Ukiona mende hapa bwana, unatoa namna hii bwana. Iende bwana, sikule chakula bwana, ipunguze bwana. Si ndio? Bas. Hallelujah. God is good. Ona tu sasa. Ona tu. Western Hotel inaweza nishinda kweli kwa recipe yangu jameni yake ya Mungu. Kwa kusema tu kweli. Kwa kusema tu kweli ni kitu mnaona na macho. Semeni mwache uwivu. Kitu kama ni mzuri ni mzuri, mnipigie hapo nini? Asanti nini na mtumange ka kitu, mtumange ka kitu. Namba ya M-Pesa iko hapo, mnatuma ka kitu. Mwache kuacha ugaliman njaa namna hiyo. Mnatumanga mkuwe mnatuma kitu. Yaani mkuwe watu wazuri. Kwenyu na baraka mtapata. Mwache kukua gamu sana na nia. Maona bwana? Nafaa ndio hii sasa. Ndio hii sasa bwana. Austin kuja. Ama wacha wacha, ulisema utaki leo una mudi ya kuingia kwa live streaming. 1, 2, 2, 3, 4. Oh Tunakuja tu. Jamaa. 6 1 2 3 4 6. Opina. Where are the nini? More glasses. Can't see glasses ziko wapi? Okay. The tall ones. Very good, very good. Tupo angalieni chakula, msiniangalie nyinyi, kueni hapo. Tunaongeza ongeza glasses. Mnaangalia tu chakula hapo vile sinaiva, mwaeni mate, mwaeni mate pia imekubalika, mwae na mkuwe na soda ya koo ya Fanta eh, ambaye mkisikia mate inakuwa mingi mnazima nayo. Yaani hiyo ni ya first aid eh, mnazima nayo haraka sana. Niliwaambia umwagikaji wa mate sana unaweza sababisha beef kipo. 1 2 1 2 3 4 5 6 7. Sawa. It's not bad. Sasa unaweza fanya tu hii namna hii, unaona? Mulo hapa wa jamaa pana cheza na upishi wa ugaliman huko basi. Alafu upande wa sembe tena hapa. Angalia sembe sasa ndio hiyo kuono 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 busuma bokima a a. Ah, ndio yamba kitoko kumborete mbeko busuma. Mbeko rituma. Hey. Ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo nani bwana? Sembe bwana. Naiva sasa ni kudunyo kudualo. Na dualo na dualo, yani kokomba komba. Kukomba komba, kukomba, sema kokomba komba. Heni kau kekuo. Ndio hiyo. Sasa tupatane TikTok. Si ndio?